Na kupata vyema sana Bi Cecilia Wakesho Mathuva kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Nairobi ambako siku ya leo nimeweza kupiga kambi hapa katika chuo kikuu cha Nairobi ili niweze kukupasha yale yanayojiri katika sekta ya elimu. Na siku ya leo kama mwanahabari chipukizi nimefika hapa ili niweze kukupasha yale yanayojiri kama nilivyoweza kukuarifu hapo awali. Na siku ya leo waziri wa elimu Profesa George Magoha amekana yale madai ya kwamba wanafunzi ambao wanasomea masomo ya juu wanafaa walipe ada ama karo iliyozidi kiwango kile ambacho walichokuwa wakilipa. Waziri Magoha ameweza kusema kwamba endapo mwalimu ama wale ambao wako katika chuo hiko kikuu cha Nairobi wanaendelea na mambo hayo, anasema kwamba hiyo ni kinyume cha sheria ya Kenya katika sekta ya elimu, akisema kwamba wale ambao wameweza kufika katika chuo kikuu hicho cha Nairobi wako katika kitengo kimoja, na aliweza kusema kwamba wale pia ambao ni matajiri na wale pia ambao pia ni maskini wote ni wanafunzi. Wale wakuu wa shule wasiweze kubagua wale ambao hawana pesa, bali wote wawe sawa. Nitakuwa pia nikikuarifu yale ambayo yanaweza kujiri hapa katika chuo hiki kikuu cha Nairobi, na pia nitaweza kuzungumza na wakuu wa shule hii waweze kutupasha ama waweze kutuelezea, je, yale matamshi ya waziri wa elimu Profesa George Magoha wameweza kuipokea kiaje, na pia nitaweza kuzungumza na wanafunzi wa chuo kikuu hiki cha Nairobi waweze pia hao kusema, je, vile waziri Magoha ameweza kusema, je, wana furaha ama wako na matatizo? Na ijulikane hapo ama wiki hizo za nyuma kuliweza kutokea mavurugano kati ya wanafunzi na polisi. Wanafunzi walikuwa wanadai kwamba yale ama zile karo ambazo shule ama hiyo chuo kikuu kilikuwa kinaweza kuwatoza, karo hiyo ilikuwa imeongezwa sana, na walikuwa wanalalamika sana ili serikali iweze kusikia. Lakini kwa sasa Waziri Magoha ameweza kuingia na kuweza kufanya mambo yawe sambamba na mambo yawe shwari. Sina mengi bali na kurudishia hapo studioni, lakini nitaweza kukupasha mengi taarifa tendeti ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni. Nikiripotia runinga KTN News kutoka kaunti hii ya Nairobi katika chuo kikuu hiki cha Nairobi, ni mimi wako David Pastor Ward, kwako Bi Cecilia hapo studioni.